Ka Ruto araugĩte tũtigũka atĩ nĩ agũtũraga arabangĩte atũrage kũrĩa karĩma. Ngai ararega nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Nĩ ndamũcokeria ngatho andũ othe, ndamũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Wale ambaye wako na mabango, hii mabango muweke chini, hii mabango muweke chini ndio tuonane. Mimi najua mna watu mnataka kuchagua hapa. Si kiti ya Othaya iko wazi, iko na mbunge? Kiti ya Othaya iko na mbunge? Iko vacant? Aende asiende? Huyu mzee Wainaina ni one term, si one term? Na juge wewe, weka hii mabango chini. Hii women rep, nyinyi women rep wa mama, please, please, nataka tuonane na wananchi. Leo ni leo, msema kesho. Hapa ni Othaya, nyumbani kwa Mwai Kibaki, mzee wetu, rais wetu ambaye aliyetengeneza Kenya. Ile masomo alileta ya bure, Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu? Mimi nataka niseme William Ruto alikuwa hapa hapa Chinga katika ACK, akakuja akaleta milioni 16, akasikia mimi nakuja hapa Witima, akaita mjumbe wenu,
Akaita Wamatinga, akaita Mukami, askari wakuje waue akina mama na watoto kanisani. Kasongo ni muuaji, si muuaji? Wewe Kasongo uliua watoto wetu katika kanisa ya Kiambaa, ukachoma akina mama, ukachoma watoto. Sasa ulipanga kuja hapa kwa Mwai Kibaki kuua watoto na akina mama. Harambee! Hapa Othaya mnasemaje? Hapa mnasemaje? Hapa ni one term. One term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka asante kwa kunikaribisha nyumbani. Mwenyezi Mungu aliokoa maisha yangu. William Ruto alitaka kuniua, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi. Rũrĩrĩ tukorwo na mũtongoria. Thengio nĩ mahoya manyu, thengio nĩ mahoya manyu, thengio nĩ mahoya manyu andũ Othaya. Hara mimi nataka niseme nikiwa hapa Othaya, nikiwa kiongozi hapa Mlimani, sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Sisi ni watoto wa Mau Mau. Hapa ndio Dedan Kimathi alitoka, Stanley Mathenge, Field Marshal Muthoni Kimani. Hapa ndio nyumbani kwa Mwai Kibaki, General Julius Karangi. Hapa ndio mashujaa wa Jamhuri ya Kenya wanatoka hapa Nyeri. Na sisi watu ya Nyeri hatuwezi uziwa uoga na mtu yeyote. Harambee! Mimi nataka tusaidiane andũ aitũ ndĩrera twekanĩro Ruto ona agĩtũhũraga ona agĩtũragaga thĩna witũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ andũ arĩa marendia rũrĩrĩ kwa William Ruto matongoretio nĩ mũjumbe wake wa gũkũ wĩtagwo Wambogo Wainaina. Ũcio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ na nĩ ũrendia rũrĩrĩ rwitũ kũrĩ William Ruto. Nĩguo aende asiende? Msaliti mwingine ni senata Wamatinga, amesaliti jamii yetu na kuuza sisi kwa William Ruto. Muuzaji mwingine ameuza community yetu ni huyu mama Mukami, ametuuza kwa William Ruto. Hawa wasaliti wote nataka tusaidiane, tukifukuza Ruto watangulie kwenda nyumbani. Huyu Wamatinga ni one term, si one term? Huyu Mukami ni one term, si one term? Na huyu Wainaina? Harambee! Mimi nimekuja na viongozi wa Kenya na tumesema na hao viongozi, safari ya kupeleka Kasongo nyumbani Safari ya kukomboa Kenya itaanza Othaya, nyumbani kwa Mwai Kibaki. Harambee! Harambee! Mimi tumemwambia Ruto, tumekuwa kwa muda wetu anaitwa Kaja, ni mtoto ya hapa Nyeri. Nikaenda kwake nikamwangalia kwa macho, nikamuuliza na Kikuyu, wewe Kaja, we mũndũ wa thaa cigana? Andũ anyu mararagwo kwanyu mũciĩ, ne we mũndũ mũnene, wewe huleta thubu wa marenge. Harambee! Wale waliua Gen Z, tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Watu ya Othaya, tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka.
William Ruto, nataka nikwambie, wewe ulikuwa unasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake. Harambee! Harambee! Ndio nimjulishe viongozi wetu. Unajua Ruto aliponifukuza kwa ofisi, alimobilize 41 versus 1 vile alifanyia Mwai Kibaki 207. Mungu akatusaidia. Alikuwa anataka kutenga, naye Mungu akatusaidia, tukatafuta marafiki, makazi, mashemeji.
Hapa katika Othaya, marafiki wetu wa dhati. Mimi nimekuja na mtoto wa Sekuru ambaye alisimama na Mwai Kibaki 207 akakuwa makamu wake, ambaye siku nilikuwa nafukuzwa mimi, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee!
Othaya oye! Hey, kweli leo ni leo, asemaye kesho na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Tumefika Othaya leo kumaliza ushenzi Kenya, kusema Kenya ni nchi ya demokrasia. Na kwa hivyo niliposikia kwamba ndugu huyu Rigathi Gachagua alikuwa na majaribio dhidi ya maisha yake, na sio yeye peke yake, watoto wadogo wakawa traumatized, wanapigiwa tear gas kwa kanisa. Mimi nikasema siwezi kulala, ninatoka. Vile in 2007, kumbukeni, Mzee Kibaki alikuwa amewekelewa kisu hapa. Ni kweli si kweli? Sisi tulitoka tukapigilia hicho kiti chini na Kenya ikasimama. Hata kabla ya kina Kofi Annan kuja, Mzee Kibaki hata wakati huo tulikuwa tunashikana nayo dada wengine, tukaimarisha serikali ya mweka aibu, tukasema huyu sio Riggy G, ni Riggy G anawekwa aibu. Hii ni jamii ya Mount Kenya na Wakenya wenye nia safi. Walitaka atoke, walitaka kutoa Riggy G suruali ati abaki uchi. Tukasema makuso, hiyo haitawezekana. Vile tulivyofanya wakati wa Kibaki, safari hii tutapata zaidi kuhakikisha kwamba na mchezo. Muriagwanto ito jua Kikuyu ya Kalonzo, mnajua vile tulisimama na Mzee Kibaki akaanzisha akutane na rais wa Kenya, amshike mkono alitoka akiwa miaka 84, masomo yote Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu. Ruto, ile agenda iko na hii team.
Mamlaka mwaka ujao. Na sisi nilikuwa makamu wa Kibaki wa National Security Council. Kwa hivyo kuendesha serikali tunajua mambo yote. Ni kweli si kweli? Sasa Ruto hata ile kidogo tulikuwa nayo ameanza kutoa, na yeye kuanzisha kuuza makampuni, all the parastatals, 65 of them, anataka kuuza mpaka aweke hiyo pesa mfukoni. Akajaribu hata kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mimi na mwenzangu hapa Eugene Wamalwa na timu tukaenda kwa mahakama tukamkomesha. Huyu sio jamaa ambaye tunataka kudeal na yeye kwa njia rahisi. Hii ni mapinduzi ambayo ilianzishwa na Gen Z, watoto wetu wa Gen Z. Just give me a minute. Othaya hoye! Othaya hoye! Kumbukeni watoto wetu walimwaga damu, kama vile kina Dedan Kimathi walimwaga damu tukapata uhuru. Watoto Gen Z, ili tuwaheshimu, hata kama Ruto atawalipa ridhaa, hatuwezi kusahau vitovu. Anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Sisi wasema wewe mwenyewe tutampiga risasi. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kupiga Ruto risasi kwa ballot box? Yaani hapo kwa kura. Hiyo ndio risasi ile yenye ukali mkubwa, na tunajua na mipango akishinda akatalie kwa ofisi. Mimi nikitoka hapa kesho, hata this is my last minute, nikitoka hapa naelekea huko Marekani alikokuwa Ruto akiongea mambo ya DRC na kwingine na kwingine, naenda kutoa mizizi yote ya Ruto duniani yote. Yeye atajua hajui, ati yeye anathubutu kusema ati Kalonzo na Riggy G ni wajinga, ni wapumbavu. Yeye atajua ni nani mpumbavu Kenya hii tukisonga mbele. Kwa hivyo tunaulizeni, kila mtu apate kipande yake. Mtoto yoyote ambaye ako form 4 achukue ID, alafu wataanza mwezi wa tatu vile walituelezea mass registration. Tuchukue kila mtu, tuchukue kura, kura ya kukomboa Kenya yetu. Hii haitakuwa normal election, na tunataka tumwambie Ruto, kwa sababu kila akiona mlima unasimama pamoja, anaanza kutishatisha watu wa asilia ya mlima ambao wako Rift Valley. Akijaribu, nitaenda kuambia dunia saa hii wajiandae, huyu Ruto atapelekwa tena ICC. Haitawezekana tena, haiwezi kuwa the same country. Kwa heshima ya Kibaki, kwa heshima ya Kibaki ambaye nilimheshimu sana na ambaye alileta uchumi wa maana Kenya hii, mimi Kalonzo Musyoka sitalala mpaka Ruto aende nyumbani. Na anajaribu na Anajaribu kuita watu. Kwa hivyo nikisema Wiper mtanipa komboa Kenya. Nikisema aza komboa Kenya, Wiper. Nikisema harambee, one time harambee. Hata ana bahati sana, ana bahati vile anavyoenda. Hata hiyo one time akicheza ataambiwa na Kenya toka, si namna hiyo. Kwa hivyo lazima sasa mjue huu ni wakati wa mapinduzi ya wananchi wazalendo ambao ni patriots. Ndio chama chetu cha Wiper Patriotic Front sasa ni Patriotic Front. Hamjawahi kusikia Kalonzo akiongea namna hiyo. Sasa namna gani? Mimi ni mwingine wa kuhakikisha William Ruto amesumbua Kenya, ameua watoto na lazima aende nyumbani. Lakini yale alifanya makanisa, hata makanisa tunawauliza watoke. Juzi alipofanya Witima hapa, Witima ACK, alijaribu kuwaita maaskofu, aliita askofu wa ACK, akaita wale maaskofu wengine ati waende Ikulu. Maaskofu akawaambia, sikiza bwana rais, kama unataka tuje Ikulu tutakuja on one condition, hatutaki kupigwa picha na wewe. Kama mtu amekazaliwa na mabishop, nyinyi watu wa Othaya mtakubali? Yeah. Kwa hivyo basi ndio nakamilisha kwamba aliposikia hawataki kupigwa picha na yeye akatupilia mbali hiyo mkutano. Kwa hivyo ni wakati wa Othaya, vile ndugu Riggy G amesema, nyinyi muwe mstari wa mbele kukomboa Kenya. Tunataka tena tuone wangapi wako mstari wa mbele tafadhali. Mungu abariki na alaze roho ya mzee wetu Mwai Kibaki forever in everlasting peace. Amen.
Thank you. Tuko na.